Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena jioni ya leo mtazamaji wa Gospel Voice TV katika jina la Yesu. Na nina shauku kubwa ya kunena na wewe usiku wa leo kama vile Bwana ataniongoza, nikiwa na imani ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu, na kama vile neno lake linasema ya kwamba atafanya mambo yake yote ifanyike wakati unaofaa. Na ndipo jioni ya leo nataka tuongee kuhusu wakati unaofaa, ama kwa lugha nyingine the appointed time. Tuongee kuhusu wakati unaofaa, ama kwa lugha nyingine the appointed time. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya fadhili zako na wema wako. Ninaomba unitumie kama chombo na ujitukuze. Yale nitakayonena na mahali hapa ilete utukufu kwa mwili wa Kristo na nuru yako ituangazie. Ninaomba kibali chako na neema yako ili ninaponena neno lako likuwe nuru katika maisha yetu, na ni kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Ni vizuri tuanzie na kusema ya kwamba kila mtu anakuaga katika uso wa dunia na nafasi ya kukutana na Mungu. Kila mtu katika uso wa dunia, uwe unapenda ama haupendi, iwe unataka ama umelazimishwa, utakuwa na nafasi ya kukutana na Mungu. Na hii nafasi ndiyo tunaita na Kiswahili wakati unaofaa, na tunaita kwa Kizungu the appointed time. Na ni vizuri tuseme ya kwamba watu wengine wanapata the appointed time wakati hawajajitayarisha. Watu wengine hupata hiyo inaitwa the appointed time, ama wakati ama nafasi ya kukutana na Mungu wakati hawajajitayarisha. Unapotizama makampuni vile huwa inafanya kazi, maybe umeenda kampuni fulani unataka kuona mkubwa fulani, wanakuulizaga kama uko na appointment ama kama kuna nafasi ilikuwa ya kwako kukutana na mkubwa. Ukisema hauna hiyo nafasi, kinachofuata ni ya kwamba wanaweza kosa kukushughulikia, wakwambia ako busy ama hapatikani. Lakini kwa Mungu kila mmoja hupata nafasi hiyo nafasi inaitwa the appointed time. Appointment hii ndio husababisha maisha ya watu ibadilike. Reality ni hii, hauwezi kutana na Mungu na maisha yako ibaki vile vile. Hauwezi kutana na Mungu alafu maisha yako ibaki bila kubadilika. Watu wale wote tumeona kwa maandiko wamekutana na Mungu, maisha yao hubadilika. Na ni vizuri uelewe hivi, mwenye uwezo wa kubadilisha mwanadamu ni Mungu peke yake. Usiwahi danganyika ati ya kwamba wewe unaweza ama mimi ninaweza badilisha mtu. Ninaweza tu kukushauri, lakini nguvu na mamlaka ya iliyoko kwenye mashauri ili uweze kubadilika inahusisha mkono wa Bwana. Na niseme ya kwamba watu wale wote walikutana na Mungu na wakawa wamejiandaa, maisha yao hubadilika. Kuna watu wanakutana na Mungu kanisani, kuna watu hukutana na Mungu barabarani, kuna watu wanakutana na Mungu hata kazini, kuna watu hukutana na Mungu na wakiwa wamelala. Na hata baada ya kukutana na Mungu unakuta maisha yao haijabadilika, wamebaki vile vile. Hiyo ni makosa makubwa sana. Ninapotizama mtu kama Farao, alikutana na Mungu kwa ndoto, na Farao alikuwa naamini yeye pia ni Mungu mwingine, na watu wa Misri wakiabudu Farao alikuwa mmoja wa ile miungu inaabudiwa. Lakini baada ya kukutana na Mungu wa mbinguni kwenye maono na ndoto zake, akaonyeshwa ng'ombe saba zimenona, ng'ombe saba zimekonda zikitoka kwa mto, akaona ngano saba zinajifunga, na alibeba hiyo kitu na hiyo appointment yake ikasaidia muji ama taifa la Misri lisiangamie wakati wa njaa, wakati mataifa mengine inaangamia. Ni vizuri niseme hivi, ni kupitia hizi appointment unakutana na Mungu ambapo unapata hali ambayo mwanadamu hawezi kukusaidia, lakini ni Mungu atakusaidia. Kuna hali mwanadamu anakutana nazo katika maisha na hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia, ni mkono wa Mungu tu peke yake inaweza kukuingilia. Na kwa hivyo ukikosa kujielewa wakati Mungu amekutembelea, ni kusema ya kwamba maisha yako ilikuwa imefika kiwango cha kubadilika, lakini haitabadilika. Maisha yako imefika kiwango cha kubadilika, lakini haitabadilika. Niseme hivi, kuna watu wanakutana na Mungu na appointment ambazo sio appointment za kupendeza. Unapata appointment na Mungu ambao si ya kupendeza. Maandiko inasema ya kwamba wakaitana mkutano mbinguni, Na wakauliza tutafanya nini ndio Ahab akufe? Kwa hivyo Ahab anapangiwa appointment ya kifo chake na inapangwa mbinguni, lakini yeye hajui. Na ni makosa mtu kuishi ya kwamba Mungu anaweza kukuwekea appointment, asema na huyu mtu atafutwe aende jela, na wewe haujui. Yaani utafanya kakitu kadogo, lakini kumbe ulikuwa unatafuta uende jela. Ni vibaya sana kukutana na appointment ya Mungu on the wrong way. Ni vibaya sana kukutana na appointment ya Mungu on the wrong way. Ahab anapangiwa appointment ya kufa. Ahab anapangiwa appointment ya kufa. Na maandiko inasema ya kwamba ilipangiwa mbinguni. Na Biblia inasema Mungu aliitana mkutano, tutafanya nini huyu jamaa akufe? Kwa sababu amesubua system, amesubua, ameondokea katika njia. Ni makosa makubwa sana ya kwamba mbinguni wanaitana mkutano, tutafanya nini ili huyu mtu ashike adabu? Ikiitana appointment kama hiyo, ni kumaanisha ya kwamba kitakacho kufuata hata wewe mwenyewe kuna wakati utajiita kama mkutano ujiulize na ni nini ilifanyika, hautaweza kuelewa, maana appointment hiyo ikipangiwa mbinguni inakuwa na shida. Na sio Ahab peke yake ashaipangiwa. Biblia inasema ya kwamba Absalom alipogeuza serikali ya baba yake Daudi na akakalia kiti cha ufalme Jerusalem, Biblia inasema Mungu alifanya hekima ya Ahithofel ambaye alikuwa advisor mkubwa ambaye anaheshimika na kujulikana ifanyike ujinga. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu alifanya hivyo kwa sababu alikuwa amekusudia kufanya Absalom vibaya. Yaani Mungu mwenyewe amekusudia. Hiyo ni kusema ya kwamba ameweka appointment na Absalom ya kwamba mahali popote tutakutana nitamtenda vibaya. Na kwa hivyo alikuwa anafanya vibaya kwa nini? Kwa sababu ya kuingilia babake. Na hii ni kusema ya kwamba mtu akiwa anaigilia baba, mtu yote anaitwa baba. Kuna watu wanaigilia wazazi wao, mtu anaigilia baba. Utabook appointment baya na Mungu. Okay, hautapata mtu kuja kukwambia kwamba na Mungu amekupangia hivi ati sasa badilika. Hautapata huyo mtu. Sasa ukiambiwa hivyo utaanza kujiangalia vizuri. Ni kitu kitapangwa alafu ujikute umeingia kwa shida. Kilichopangiwa Absalom, Absalom alishikwa na miti ya msitu. Maana Mungu akikuwekea appointment, hata miti ya msitu inakutafuta. Nywele zake zilishikwa juu ya miti, akahangi juu ya mti na alikufa hiyo siku. Hata kama alikuwa na vita kubwa na Daudi, ile kiti alikuwa anaipigania hakuweza kuikalia mwezi mmoja. Kwa sababu gani? Hata si mwezi, ni siku moja aliikalia tu peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya appointment iliwekwa na Mungu, si na Daudi. Appointment iliwekwa na Mungu, si na Daudi. Na ni vizuri kila mmoja aelewe umuhimu wa kupata appointment na Mungu, umuhimu wa kuwa na appointment baya na Mungu. Wana wa Israeli walioniwa na Jeremiah kwa kipindi cha miaka 23. Jeremiah analia, anawaambia na Mungu anasema mtaenda Babylon. Imagine mtoto azaliwe afikishe miaka 20 bado warning ikisemwa na hakuna mtu anataka kuisikiza. Mwishowe Mungu akasema ya kwamba hata Musa asimame mbele yangu ama no, hata Samueli asimame mbele yangu ama Elijah, mimi hawa watu sitawasikiliza. Kwa sababu gani? Ashaweka appointment ya kwamba hawa wataenda Babylon. Na akasema atakayetakikana kukufa kwa upanga, sasa nimeashiria kufa kwa upanga. Atakayetakikana aende jela, nimeashiria aende jela. Atakayetakikana aende utumwani, nimeashiria aende utumwani. Ni wakati appointment baya imefika. Na mimi nakuombea jioni ya leo ya kwamba usipate appointment baya na Mungu. Maandiko inasema hivi, Numbers 22, Hesabu 22 mstari wa 20. Inasema, and God came to Balaam at night and said to him. Sasa ni Mungu amekuja kwa Balaam. Balaam unaelewa ni yule diviner, ni yule mtu ambaye alikuwa ametumaniwa aende akaroga wana wa Israeli akawalaani ndio alikuwa ametumaniwa na Barak. Na maandiko inasema Mungu akamkujia usiku na akamwambia, if the men came to call you, rise and go with them. Kama hawa wanadamu wanakuja, kama hawa watu wametumwa wanakuja kukuita, inuka na uende na wao. Part B inasema, but only the word which I speak to you that you shall do. Ni maneno tu yale ambayo nitakwambia, hiyo peke yake ndio utaongea. Verse 21 inasema, so Balaam rose in the morning, saddled his donkey and went with the princes of Moab. Akainuka asubuhi, akachukua punda wake na akaenda na hawa maprince wa Moabi. Verse 22 inasema ya kwamba then God's anger was aroused because he went, and the angel of the Lord took a stand in the way as an adversary against him.
Verse 22 inasema, and he was riding on his donkey and his two servants were with him. Verse 23 inasema, now the donkey saw the angel of the Lord standing the way with a drawn sword in his hand, and the donkey turned aside out of the wall and went into the field. So Balaam struck the donkey to turn her back on the road. Verse 24, then the angel of the Lord stood on another path between the vineyard, with the wall this side and the wall on that side. Na maandiko inasema, and when the donkey saw the angel of the Lord, she pushed herself against the wall and crushed Balaam's foot against the wall. Rudi Luka mstari wa verse 32. Verse 32 of the same. Tusisome hiyo habari yote. And the angel of the Lord said to him, why have you struck your donkey these three times? Huyu ni mtu ambaye ako na nia ya moyo na anataka kwenda kulaani kwa sababu kuna zawadi ameahidiwa. Na Mungu amemuonya ya kwamba ukienda usije ukasema kinyume ama tofauti na ile ambayo nimekuambia. Ni vizuri nikwambie maneno haya ya kwamba Mungu anaweza kukutuma lakini bado akasirika na wewe kwa sababu ya makusudio ya moyo wako. Mungu anaweza kukutuma. Unaweza kuwa wewe ni mchungaji, unaweza kuwa wewe ni intercessor, unasikia sauti ya Mungu vizuri, unaweza kuwa ni mshirika mzuri wa kanisani, Mungu amekwambia nenda kwa mji fulani nitakuwa na wewe. Ukifika kwa huo mji, maandiko inasema ya kwamba nimekutuma, lakini Mungu anakasirika na wewe. Hivi ndivyo ilifanyika na Balaam. Amemtuma, alafu baada ya kumtuma Mungu anakasirika kwa sababu makusudio ya moyo wake haikuwa sawa. Na kwa hivyo Mungu akapanga appointment na huyu jamaa ya kwamba huyu jamaa hapana, nimemtuma lakini something is wrong somewhere and he has to change. Na mimi nikwambie hivi ya kwamba Mungu anaweza kasirishwa na mtu kwa sababu ya motive za moyo wake, haswa mtu ambaye anapingana na system ya Mungu. Unaweza pata appointment mbaya na Mungu. Mtu ambaye anapigana na makusudio na njia zile vile Mungu anataka utembee. Na ni vizuri nikwambie maneno haya, ikiwa wewe unahitaji kubarikiwa na Mungu, nataka nikwambie ya kwamba wewe unatakana ujiangalie sana, especially mtu ambaye anafanya kazi kanisani. Appointment yako na Mungu, Mungu anaweza itisha. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa unafanya kazi ili hali wewe ni mwenyewe ndio unahusika kuharibu hiyo kanisa. Mungu akitizama moyo wa mtu aone motive imebadilika, appointment ya Mungu inaweza badilika. Aseme nilikuwa nimekutuma ufanye hivi, na kumbe sasa ile kitu unafanya ni kuharibu kazi yangu. Nataka uangalie mtu kama Samson. Samson alikuwa na appointment ya kwamba amezaliwa kama Nazarite, mtu ambaye Mungu ametengeneza njia yake ya kuzaliwa kabla hajazaliwa. Na process yote ya Samson mwishowe iliashiria katika maisha ya ushungu. Kwa sababu gani? Appointment yake iliharibika, na si Mungu mwenyewe aliharibu, ni makusudio ya moyo wake. Maana alikuwa mtu ambaye hauwezi muona, hauwezi mpea onyo umwambie Samson. Alionywa na wazazi wake akaambiwa, kwani huku kwetu hakuna wasichana ili uende wasichana wa ng'ambo ile? Na Mungu alikataa. Mbona lazima uende pande ile? Na kwa sababu ya masikio yake haingeweza kusikia, akapata appointment mbaya, na mwishowe ilisababisha ya kwamba muji mzima uangamie, maana walikaliwa na wale wa Filisti, na pia ukasababisha ya kwamba macho yake ing'olewe. Na ni vizuri ujiangalie ya kwamba kama appointment yako na Mungu itakuwa appointment mzuri ama appointment mbaya. Maana katika uso wa dunia tunaona ya kwamba kutokana na maandiko kuna watu wanapata appointment mbaya na kuna watu wanapata appointment mzuri. Na nimekwambia Samson ni mmoja wake, nimekwambia Balaam huyu ni mmoja wake, nimekwambia Ahab ni mtu mwingine mmoja. Na ni vizuri nikwambie pia nyumba ya Ahab na Jezebel. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akatoa judgment, akasema watu wote katika nyumba ya Ahab wanaume watakufa siku moja. Na ni ukweli. Jehu alipoinuliwa aliua hao watu. Ni nini ilifanyika? Ni appointment ya Mungu ilipata mtu wa kuifikisha. Na kwa hivyo mtu ambaye anahitaji kubarikiwa kutoka kwa Mungu anatakana akuwe na appointment mzuri na Mungu. Mtu ambaye anajua Mungu anaweza fanya anything katika uso wa dunia, unatafuta uhusiano wa kupata appointment mbaya na Mungu. Appointment mzuri na anatakana atafute uhusiano wa kutafuta appointment mzuri na Mungu. Appointment mbaya na Mungu imesababisha watu wengi waangamie katika maisha. Ningependa nikupe mfano. Maandiko inasema kitabu cha Job chapter 14 and verse 14. Ayubu 14 na mstari wa 14. Biblia inasema, if a man dies, he shall live again. And all the days of my hard service, I will wait till my change comes.
Kuna wakati maisha inabadilika. Mwanadamu anapo, if a man dies, shall he live again? All the days of my hard service, I will wait till my change comes. Verse 15 inasema, you shall call and I will answer you. You shall desire the work of your hands. Sasa nifafanue hiyo mstari kidogo. Maandiko inasema ya kwamba mwanadamu ako na appointed time, ya kwamba kuna siku itakuja na mwanadamu atakufa. Na sasa hiyo appointed imeandikwa ya kwamba mwanadamu atakufa. Ukisoma Biblia ingine ya hiyo hiyo mstari inasema mwanadamu siku zake zimehesabiwa na Mungu akasema zitafika hapa. Sasa siku ya appointment yako itakapofika, ni vizuri tuulizane maswali. Siku ile utakuwa na appointment na Mungu, utasema ulikaa duniani miaka 70 ukifanya nini? Utasema ulikaa duniani miaka 90 ukifanya nini? Utasema ulikaa duniani miaka 50 ukifanya nini? Mtu ambaye anaelewa vile dunia inakaa na kuna mahali watu huwa wanaenda, lazima akuwe na woga wa hiyo appointed time. Woga ya hiyo appointed time ni kusema ya kwamba mimi nitafanya mambo vile inavyotakikana ndio niweze kukaa vizuri. Nitakwambia kuhusu mtu mwingine mmoja ambaye anaitwa Zacchaeus. Ameandikwa kitabu cha Luke, Luke chapter 19. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, Luke chapter 19. Na maandiko inasema hivi kuhusu huyu mtu anaitwa Zacchaeus ama Zakayo, yule mzee alikuwa mfupi kulingana na maandiko. Biblia inasema, then Jesus entered and passed through Jericho. And behold, there was a man named Zacchaeus. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Zacchaeus, who was a chief tax collector and he was rich. Maandiko inasema verse 3, he sought to see Jesus, to see who Jesus was, but could not because of the crowd, for he was a short stature. Verse 4 inasema, so he ran ahead and climbed into a sycamore tree to see him, for he was going to pass that way. Verse 5 inasema, when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said to him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must stay at your house. Sasa huyu ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya kawaida na akapatikana na Yesu siku moja. Alikuwa amesikia habari za Yesu sana, Yesu akitajwa, na akatamani kuwakutana siku moja waonane. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anaenda Jericho, Zacchaeus akasikia hizo habari na akaacha shughuli zake, maana alikuwa mtoza ushuru, akaenda na akapanda mti kwa sababu yeye alikuwa mtu mfupi. Na maandiko imetuelezea ya kwamba Yesu alipofika mahali alikuwa, Zacchaeus alikuwa anataka kuona hii sura ya huyu mtu anaitwa Yesu inakaaje. Akaambiwa, shuka, maana leo nitakula kwako. Leo mimi ni mgeni wa kwako. Na ni vizuri nikwambie hivi, katika uso wa dunia, mtu mdogo na mtu mkubwa, mtu mzee na kijana, wanakuwaga na hii nafasi ya kukutana na Yesu. Na mimi sijui nafasi yako ya kukutana na Yesu uliitumia namna gani, maana Zacchaeus yake aliitumia vizuri. Zacchaeus walipokutana na Yesu, nafasi hiyo aliitumia vizuri. Inaitwa appointed time with Jesus. Na hakuna mtu hapataki hii nafasi. Hata siku ya leo wewe unanisikiza, ni appointed time. Na ndio maana nakutajia huyo Yesu ya kwamba umusikilize, ujue kama utamruhusu aingie kwa moyo wako ama hautamruhusu. Ni vizuri uelewe ya kwamba kuna watu wanapata appointed time for salvation, na inakuja maybe mara moja, na inakuja maybe mara mbili. Kuna watu wanapewa repeatedly. Unasikia kila mtu anakuongeleshea kuhusu wokovu, mpaka unatumaniwa marafiki nyumbani, unatumaniwa watu kwenu kazini, lakini unaishukulia hiyo kwa urahisi. Let me tell you, hiyo nafasi kuna wakati inakatikanga. Mimi nimejikuta siku moja nimeenda kuombea watu hospitali, na nilipokuwa hospitali nikakuta ya kwamba kuna mama alikuwa pale na alikuwa mzee. Mama ako na miaka 80 na kitu, na alikuwa amesikia sasa mahali imefika, mwili wake umefika mahali inamwambia hii dunia unaweza ondoka anytime. Na akauliza wagonjwa wenzake, kwa hii ward hakujaingia pastor leo? Akaambiwa hata kuna mchungaji ako pale anaombea watu. Na nikaitwa, nikaenda nikakuta simjui, hanijui, lakini ameishi maisha yake na mwili wake na kila kitu kimemwambia kuna appointed time inakukaribia yako na Mungu. Na ndio alikuwa anatafuta mchungaji. Akasema namba 1 nataka kufanya confession, namba 2 nataka uniombee niweze kuokoka. Sasa mtu amefikisha miaka hiyo yote, appointed time ni yeye anaitafuta sasa, maana anasikia kwamba nafasi yake imesonga. Na mimi ningependa nikushauri maneno haya, tafuta nafasi ya appointed time na Mungu wakati huu kuna nafasi mzuri. Mkimalizana na Mungu kae vizuri, maisha yako itabadilika. Unaweza pata appointed time for salvation, unaweza pata appointed time for uplifting.
Huyu Zakayo walikutana na Yesu katika appointed time ya salvation, na ni kusema ya kwamba kutoka pale maisha yake ilibadilika. Hauwezi kutana na Yesu ukose kubadilika. Zakias anasema ya kwamba wale watu nimedhulumu nitawaregeshea mara nne. Kwa hivyo anajua ya kwamba kuna watu amedhulumu. Wakati mtu amekutana na Mungu, moyo wake hubadilika. Wakati mtu amekutana na Mungu, hiyo inaitwa appointed time. Kutoka hapo haukuwagi mtu wa kawaida. Mkikutana na Mungu katika misingi ya biashara, biashara yako itainuka mpaka watu washindwe, kwani unatumia nguvu gani? Si nguvu ingine, ni kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kuzalisha hata kile watu wanaona kama hakizai. Kuna watu Isaka aliambiwa akae mahali fulani, ni appointed time, akaambiwa kaa hapa na utabarikiwa. Na wakati huo watu wote ambao Isaka anajua, marafiki na wale watu ambao wanajiweza, walikuwa wanakimbia Misri kwa sababu ya njaa. Wanasema hii njaa iko hapa, hatuwezi kaa hapa, tutaangamia, tukimbie kule Misri kuna chakula. Na Isaka akapanga kwenda, Mungu akamwambia usiende, don't go, I have an appointed time with you, wewe kaa hapa. Biblia inasema akapanda na akavuna 100% kwa sababu ya kukua na Mungu. Na mimi sijui ulipokutana na Mungu ni nini yako ilibadilika. Ni makosa makubwa sana mkutana na Mungu na maongeo ya mdomo yako haibadiliki. Ni makosa makubwa mkutana na Mungu na ya kwamba tabia yako ibaki the same. Ni makosa makubwa sana mkutane upate appointment na Mungu alafu ikue ati ya kwamba hakuna kitu kizuri kimekufanyikia. Watu wale walikutana na Mungu. Appointment za Mungu zinakuwaga mbili. Ya kwanza ni ya kwamba Mungu anataka kukushukulia hatua kwa sababu kuna vitu unafanya. Ya pili ni Mungu anataka kukutembelea kwa sababu anataka kukuinua. Na nikwambia ya kwamba wakati Mungu anakuja kwa sababu ya kukutembelea, kukuinua, watu wengi hawataona kama kwamba ni Mungu amekutembelea, lakini ile muinuko utainuka nayo, kila mtu atajua ya kwamba ulikuwa na appointed time na Mungu. Na ni vizuri nikwambie hivi, utengeneze moyo wako vizuri, maana Mungu mwenyewe huangalia moyo ili aweze kuweka appointment na watu. Zakias moyo wake alipokutana ulibadilika, na kutoka pale anasema ya kwamba mtu yeyote ambaye nimedhulumu, mtu yeyote ambaye nimenyang'anya mali yake nitamregeshea. Na kutoka hapo Zakias hatuambiwi maisha yake ilikaa namna gani, lakini ukweli ni ya kwamba tunaamini ya kwamba kuna vitu zilibadilika. Sasa basi, appointment nyingine watu hukuwa nayo na Mungu ni wakati maisha yako imetishiwa. Wakati mtu amekutishia maisha, unafaa kwenda wapi? Ni kweli kuna wakati unasikia ya kwamba sasa kila kitu kinasema ya kwamba mimi ni wanted. Nimekuonyesha mtu ambaye alifanyiwa wanted na milango ya bigo inaitwa Ahab. Na kuna wakati mtu anatishiwa maisha. Mtu akitishiwa maisha hutafuta appointment na Mungu. Vile mtu huenda kugongagonga mlango, nataka munifungulie hapa munisaidie. Niliona siku moja, niliona mwizi siku moja ameiba mahali kwa duka ya M-Pesa, na alipoiba kukaa msichana wa M-Pesa akapiga duru, akatoroka mwizi bio. Let me tell you, kuna gari ya polisi ilikuwa inapita. Alipoona umati pande hii umemfuata nyuma, alikimbiza gari ya polisi akaruka ndani. Sasa mwizi kwa kawaida hukimbia polisi, lakini sasa anaelewa afadhali polisi kuliko nishikwe na hawa. Ndio alipanda hiyo gari ya polisi, nayo haikusimama, ikaenda ikiendanga, lakini walielewa ni mwizi wamebeba hata wao, maana mobu ilikuwa inatoka nyuma ikisema mwizi mwizi. Aliona afadhali nitorokee gari ya polisi. Gari ya polisi ikaenda, hata hatukujua imeenda wapi. Sasa ni kusema ya kwamba alipogundua maisha yake iko kwenye eneo la hatari, alitafuta appointed time. Alipogundua ya kwamba maisha yake iko katika eneo la hatari, anajua hapa hawa wakinishika nitakufa, alitafuta appointment na polisi. Na mimi nikwambie hivi, wakati unaona ya kwamba kazi yako imeenda vibaya, unaona ya kwamba maisha yako imetishiwa. Maisha kutishiwa ni gani? Ni kama usikie fununu kwenu kazini, wanasema na mwenye kampuni anasema ya kwamba kuna watu watafuta, na unasikia majina ile inatajatajwa mpaka lako linatajwa hapo. Tafadhali, wakati umefika wa kutafuta appointment na Mungu. Ni wakati umesikia sasa bwanako ni kama umesoma message mbili tatu kwa simu, na bwanako ni very careful, ana message anatumiaga anafuta, lakini sasa zimesahaulika ndio uweze kuzipata, na ukakuta ya kwamba kuna mtu ananyemelea bwanako na umeona mpaka majina yake na namba yake ya simu. Sasa hiyo ni wakati ya kukwambia tafuta appointment na Mungu, ndoa yako iko kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati gani unakuta ya kwamba biashara yako ni kuanguka inaanguka? Ulikuwa na biashara ilikuwa inaelekea vizuri, mwisho umekuta madeni imekuzunguka mpaka hiyo biashara inakaa inakwambia sasa hapa ni kuanguka, na unazuia hata jina lako lichafuke hapo na mambo mengine iweze kufanyika. Hiyo ni wakati ya kutafuta appointment na Mungu. Wakati umesikia ulikuwa unapanga ndoa na ndugu fulani, na sasa huyo ndugu naye ni kama sasa anakwambia ninafikiria otherwise, ni kama sitaoa mwaka huu. Hata mamangu alisema mimi ni mdogo wa miaka, na ule anasema ni mdogo wa miaka 27 ndiye ako nayo. Anaanza kukupea excuse kama hiyo. Hiyo ni ya kukwambia tafuta appointment na Mungu. Hizo appointment ndizo huwa zinasaidia watu. Ni wakati gani unajikuta maishani mwako you are encountering loss after loss? Unakuta ya kwamba biashara hii hasara imeingia, na umejaribu mbinu nyingine, hasara imeingia, umejaribu mbinu nyingine, hasara imeingia. When you encountering loss in your life, look for an appointment with God. Wakati umekuta ya kwamba maisha yako sasa hakuna kitu unafanya kinafaulu. Unafanya hii inakataa, unafanya hii inakataa, unafanya hii inakataa. Ni vizuri mtu kutafuta appointment na Mungu. Ni wakati maisha imekosa direction, mpaka unashindwa sasa mimi nitaelekea direction gani? Nimejaribu vitu mingi maishani na hakuna kitu hata moja kinafaulu. You need an appointment with God. Wakati umekuta maisha yako unatumiwa threatening message ambazo zinasema na wewe unaitwa fulani, unakaa mahali fulani na tutakuua. Ukisikia sasa hizo message, hizo sio zile vitu za kuignore, ama wakwambia tutakuja, alafu unaona usiku watu wanakufuatafuata. Sasa hiyo ni kukwambia you need to look an appointment with God. Maisha ikiingia kwenye eneo la hatari, unajua ya kwamba maisha inakutishia, you need an appointment. Maana usipotafuta appointment ni kusema ya kwamba jambo litakutendekea, alafu kutoka hapo maisha yako utapoteza miaka. Na uelewe siku moja kwa Mungu ni kama ni miaka ngapi? Na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa hivyo hasara unaweza ingia inaweza kuwa ni your entire life, na Mungu ataona ni kama siku moja imepita. Na kwa hivyo mtu ni vizuri aelewe, wakati unaona maisha yako inaingia katika misingi ya hatari, unatafuta appointment. Maandiko inatuonyesha na Elijah. Elijah akasikia Jezebel ameapa ya kwamba kichwa chake hakitalala juu ya shingo. Na huyu ni nabii, ni kuhani wa Mungu, ni nabii anajulikana. Biblia inasema Elijah alikimbia mahali akaenda akalala. Hata aliambia kijana, kaa hapa nitakuja kukuchukua. Hakurudi, moyo wake ulikuwa umesumbuka. Alisikia maisha yake kwa hatari, na akasikia hata huyu kijana anaweza niuza huyu. Na ni kijana wamekuwa akitembea na yeye. Akaona huyu kijana ataniuza, akamwacha, akakimbia, akaenda mahali akalala, akaambia Mungu, naomba uniue, naomba unichukue sasa. Elijah akiongea hivyo, maisha yake ilikuwa imewekwa kwenye eneo la hatari na huyu mama anaitwa Jezebel. Kilichofuata ni nini? Huyo Elijah akaambiwa na Mungu, amka ukula na ukunywe. Na alipokula alikimbia mpaka Mount Horeb, na maandiko inasema katika mlima wa Mungu. Sasa mimi nikuulize, wewe hautafuti appointment na Mungu, unatafutaga tu appointment na HR. Wewe hautafuti appointment na Mungu, unatafutaga appointment na boyfriend, unatafutaga appointment na bwana ya wenyewe, unatafutaga appointment. Ukipata appointment na Mungu, hao wengine wote watakupea appointment, maana Mungu atawacommand na watamsikiliza. Nimekuelezea hayo kwa sababu sijui nani huyu anasumbukia kazi. Umesema nimetafuta kazi miaka 2, lakini sasa hiyo kazi sijaipata. Tafuta appointment na Mungu, ataamurisha wenye kazi wakupende na wakutafute. May God bless you. Nataka nikuombee tumalizie hapo. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya hii nafasi umenipea ninene na watu wako, nimenena yale ambayo Bwana ungependa wasikie, na niko na imani ya kwamba hilo neno litasaidia katika maisha ya mtu. Ninaomba amani na ushindi katika mioyo ya watu wako. Nikiombea hizi ndoa zinakaa kama zinaanguka, that they may find an appointment with you. Ninaombea hizi biashara, they are encountering losses upon losses. Ninaombea hawa ambao wanaona milango yao ya maisha imefungika, ya kwamba Bwana uwafungulie milango ya maisha. Ninaombea hawa ambaye wanafutwa kazi, na hata akifutwa kazi anakaa sana bila kupata kazi nyingine. I pray that you may have an appointment with them. Vile ulipata appointment na Elijah, alipokulilia akakwambia afadhali uniue, ulikuja na ukamwambia wakati wako wa kufa haujafika. Ninaomba uchukue appointment ya huyu na aweze kusaidika. Pokea sifa kwa kuwa najua utatenda kwa uaminifu wako. Na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Ninaitwa Pastor Raphael, mimi ni mchungaji wa CFF Makutano Meru.
Na Yesu ni Bwana. Ukitaka kusupport hii program, unaweza tuma your support kwa paybill yetu ya kanisa, 222118 ama 222118. Account number ni 7238, alafu utaandika ni sadaka ya kusupport na Mungu atakubariki. May God bless you, may God be with you. Asante.